Baba Levo amemkera Kajala kutokana na posti yake hii ambayo ameweka kwenye Instagram Jumapili hii. Ameandika, hata kwenye ishu ya wale mademu mtu na mama yake, mi nasimama na Kilandage, wale mademu ni wezi slash matapeli. Akaweka emoji ya kucheka, alafu katika caption akaandika, Kilandage tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli, wangekumaliza. Sasa hii hapa ni post ambayo imemkera sana Kajala, ambaye amecomment hapa chini katika post hiyo akisema, nahisi wanaokupumia hawakutoshi, unataka nikuongezee wengine, kenge wewe. Baba Levo hapa chini akaja kujibu, nipo upande wa Kilandage kwenye hili, mwende tu. Huku chini replies kadhaa, huyu anasema uspaniki, ni ukweli mtupu, kaka yetu Harmonize kafanya maamuzi sahihi, ila kusema ukweli umeachwa, wahuni sio watu na hatujawahi kupenda. Emoji nyingi za kucheka, huu mchezo hauhitaji hasira, mtu kamwambia hivyo Kajala, kweli nitapeli, kwani uongo wangemfilisi konde wetu, na ndio maana Ray alishtuka mapema, Wanyakyusa wajanja wewe. Alafu huyu anasema umeongea ukweli mapua mwenzangu, pale Hamu alikuwa analiwa tu mali zake, hakuna mapenzi, walikuwa wana pretend wanampenda wapata chao, ila umepiga kwenye mshono. Mwingine anasema wewe ni binti yako, wote wezi nyie, afu mna tabia kushare mabwana. Naona watu wame side na Baba Levo katika hii hapa issue. Anasema Kajala nenda church tu, maana mapenzi ni maumivu, yatakuua dada yangu. Alafu mwingine hapa anasema mwache Konde Boy mpaka anatoa nyimbo anakoa tu, anashindwa kutunga mziki, kachanganyikiwa. Kama ambavyo unaona hapa wengi wamekubali kile ambacho Baba Levo amekiandika, lakini huku chini sasa comments zingine nimeona hapa mbaba anasema ila we mbwa mawazo yako. Alafu mwingine anasema anachokupenda Baba Levo kwenye ukweli unasimama na ukweli, hongera sana, upepesi macho. Kikweli Baba Levo leo ndio umeongea sana Baba Levo, hebu cheka kidogo basi licheko lako. Umeongea ukweli, atafute type yake, wale wapo kimaslahi sio mapenzi. I say kwa hili nimekupenda kabisa, wale wezi hawawezi kufanya kazi zao, wanategemea hivyo. Wezi matapeli kabisa, afu kanatafuta huruma kwa watu. Kama ambavyo umeona watu wengi wamesupport hiki ambacho Baba Levo amekiandika. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, unakubaliana na hiki alichokiandika Baba Levo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.